Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameeleza kwamba maeneo ya Kisii, Migori na Homa Bay yanamulikwa zaidi kutokana na njama za kutekeleza wizi wa mitihani ama mtihani wa KCSE.
Akizungumza alipoongoza shughuli ya kufungua kasha lenye karatasi za mtihani huo huko Kisii, Magoha alitamaushwa na tukio lililotokea katika shule ya kibinafsi ya Milimani Ramasha ambapo wanafunzi wa chuo hicho alikamatwa na maafisa wa usalama akiwafanyia wanafunzi mtihani wao wa kitaifa.
Magoha alitoa onyo kali kwa wazazi kuasi tabia ya kuwanunulia wanafunzi mtihani kwa ushirikiano na baadhi ya walimu. Aliongeza kwamba Wizara ya Elimu inatumia mitihani hii kusaidia wanafunzi kunoa bongo na kukuza talanta zao mbalimbali kupitia elimu.
Baada ya shughuli hiyo, Waziri Magoha alizuru shule moja huko Kisii na kuelekea hadi Ramasha ambapo watu 11 walikamatwa hapo jana.
Country, this being one of them. A very unfortunate incident of yesterday where we were able to uncover a plot to cheat in the exam by getting some among them university students sitting an exam for others. And there are also a few schools that we are monitoring here quietly. I hope that they will be deterred by the very stern warning that I have issued this morning. If they become bold enough to continue to do what they want to do, then the full force of the law will come onto them. I will also be going to the Homa Bay area this morning to ensure that one or two schools there that are planning to do it. It's actually one syndicate starts from here and goes to the Rongo area, which is actually very hot. I will be there this morning, and then goes down to Migori and up to Isebania and to the islands. And now we're just being shocked that there are schools which are also deeply involved around Kendu Bay area. So it is that circuit that is giving us headache for now, and we shall deal with it firmly and without fear or favor.